Karibu tuweze kusonga mbele. Leo tunapata kuendelea zaidi. Ndio wengi jana walisema Kijumbe ilikuweje tena changamoto za hapa na pale. Karibu leo tunasonga mbele. Ndio leo tunasogea pale tulipokwama, rafiki yetu alipopata nafasi ya kushare na sisi, basi leo tunasogea mbele zaidi. Ndio tupo na rafiki anaitwa Penina katika safari ya maisha yake. Penina amepata nafasi ya kutueleza, umefika wakati baba yake huyu anampa vitisho na anamuelezea ataendelea kuteseka na kuteseka kuteseka zaidi mpaka siku atakapokubali kuwa na yeye kabisa, yani kuwa rasmi na mahusiano naye, yani mahusiano ambayo yeye baba huyu akamwambia Penina kwamba anatamani awe na mahusiano naye, yani asiwe akimuingilia kwa nguvu, yani Penina awe tayari moyo wake uko radhi kuwa na mapenzi, yani mahusiano na huyo baba yake wa kambo. Penina anasema baba huyu anamwahidi, anamwambia utakapokubali tu kuwa na mimi, yani umeridhia kabisa kwa moyo wako na uwe na mapenzi na mimi ya dhati, sio kila siku unawe na kuingilia kwa nguvu, basi utakapokubali, basi mimi nitakutoa kwenye mazingira haya magumu, kwenye matatizo haya, mateso haya, basi nitakupangia nyumba, nitakupa makazi, nitakupa sehemu nzuri, tutaishi hapo, lakini mpaka ukubali, mpaka uamue kukubali kuwa na mimi. Ndiyo Penina anatueleza haya. Penina, ikafika wakati tukatamani kujua vipi maamuzi ya baba huyu, Penina atakubali. Basi hapo ndipo tunaposonga siku ya leo, ndio tunapoanzia hapo. Karibu sana. Penina anasema mimi kwa mateso ambayo mimi nimeyapata hapa, Penina anasema mimi nimeona kukubali kwangu ndo nafuu kabisa. Penina anasema nilimwahidi baba huyu kwamba mimi sita kuwa tena na kikwazo, yani mimi nitakuwa tayari, yani sitaona kama unanionea, niko tayari kabisa kuwa na mahusiano na wewe, yale mahusiano kabisa yenye mapenzi, yani mapenzi ya dhati kabisa. Penina anasema huyu baba alifurahi sana na akaniambia, basi kama umekubali kwamba sitakuwa natumia nguvu tena, utakuwa umeridhia mwenyewe, basi mimi tutafika nyumbani, nitamueleza mke wangu, nitamueleza mama yako kwamba huku unateseka, na utafika nyumbani utakaa kidogo, na basi mimi nitakupangia nyumba. Nitasema kwamba wewe unatamani uanze maisha yako, utakaa na sisi mpaka lini? Basi hicho kitu kinawezekana kabisa, na mimi mama yako ananisikiliza sana. Penina anasema nilisikia furaha sana. Huyu baba akaniambia tunaondoka leo leo, yani hapa hakuna kusubiri. Huyu mtu mimi nina mudu, nimeshampa pesa yake, hana anachokudai, ni zuzu tu, hana maana yoyote. Kwa hiyo tunaondoka hapa moja kwa moja, hakuna kusubiri tena. Penina anasema mimi na huyu baba yangu wa kambo tulitoka hapa. Penina anasema tukiwa kwenye gari, nakumbuka baba akaniambia jitahidi uonyeshe kwamba ulikuwa unateseka hasa, uonyeshe kabisa umetoka kwenye shida. Mama yako ni mama ambaye ana uchungu sana na wewe, ni mama anayekupenda, ni mimi tu ninampeleka kijeshi, ninampeleka kijeshi kiroho ngumu. Penina, unafikiri mama yako hakupendi? Anakupenda, lakini mimi ndo nimekuwa ni mtoaji wa maamuzi. Kuna vitu vingine mama yako anaogopa kuviamua, anaogopa kuvifanya kwa sababu analinda penzi lake kwangu, asijue mimi ninakupenda wewe zaidi. Ukiingia pale ndani, jitahidi uonyeshe umeteseka, uonyeshe huzuni, kila kitu kitakuwa sawa. Penina anasema kweli nipo kwenye gari hapa, baba amenichukua na vitu vyangu, tumefika hapa. Penina anasema yani nilipotokea tu mama amenikumbatia, mama analia, baba anazungumza, anasema mateso Inabidi mabinti ifike wakati mtulie sasa. Unaona sasa ulivyokuwa unakufa kule, ulivyokuwa unateseka. Mama akamuuliza baba. Baba huyu mama akamuuliza, mwanangu ameteseka sana jamani. Sasa nikae naye imetosha. Imetosha jamani. Kama huyo mwanaume wa kumuoa bado hajapatikana, bado tu. Tusilazimishe. Tusilazimishe baba Penina, tusilazimishe. Ona mwanangu anaonekana usiku kucha ameteseka huyu. Jamani, Penina anasema mama aliongea kwa uchungu kweli kweli. Penina anasema baba akamweleza hapa hapa, Penina anatakiwa apate sehemu atulie, asirukeruke tena maisha yake. Nimezungumza naye nikiwa kwenye gari, anatamani kuanza maisha yake, hataki tena kusikia habari za wanaume. Anataka kuanza maisha yake, apewe mtaji wake, afanye shughuli zake, si wa kusoma tena huyu. Unanisikia Penina? Na ukipewa mtaji basi ufanye kazi kweli, usirukeruke tena na wanaume. Unamtesa mama yako sasa. Mama yangu akamweleza baba, jamani, sijui nikushukuru nini, sijui nikupe nini. Penina, basi tulia na wewe. Unaona unavyomtesa baba wa watu. Unajua kabisa huyu ndio baba yako. Una baba mwingine wewe ambaye angeweza kukupa upendo kama huyu? Yupi? Shetani tu huyo. Tazama baba wa watu wanavyokupenda. Na mtaji unapewa ukafanye kazi, ukafanye biashara. Uache kurukaruka tena, wanaume wapo tu. Penina anasema mama aliniambia kitu, nitulie. Utakapojifungua basi mimi nitulie. Penina anasema nakumbuka sana nyakati ambazo mimi ni mjamzito. Siku zinasogea. Hakuna mtu anayempinga huyu baba akiamua jambo lake. Mama anamuogopa kweli kweli. Niseme anampenda sana. Huyu baba akiamua kitu mama mpingi. Penina anasema nililala hapa siku moja tu. Palivyopambazuka baba huyu akazungumza na mama. Basi kuna sehemu iko tayari kwamba akasema umepigiwa simu, imepatikana. Penina ataishi hapo. Tunampangia nyumba yake, sehemu yake kuishi, afanye shughuli zake, apate sehemu kwanza atulize moyo wake. Nakumbuka mama alimwambia baba, sasa vitu vinataka maandalizi hivi, kalala tu mtoto leo, kesho mpeleke kwenye nyumba ambayo hata mimi sijui mwanangu ataishi wapi. Vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba hiyo vipi? Si lazima vinunuliwe. Nakumbuka baba akamwambia mama kwamba kila kitu kinafanyika ndani ya siku moja. Ukiwa na pesa unaweza kununua chochote kwa muda wowote. Sasa hivi pesa ipo, nikose kitanda kwa ajili ya mwanangu, nikose sehemu nzuri ya kuweka furniture nzuri kwa ajili ya binti yangu Penina? Hapana, pesa ikiwepo kila kitu kinafanyika kwa muda wowote. Mama alikaa kimya. Mama anakumbuka aliniambia tu, basi mwanangu, nitakuja kukutembelea huko, sina shida, huyu ni baba yako, ila ukatulie. Yani pesa ionekane. Umenisikia? Kumbuka ukifanya vizuri shughuli zako ndo unatengeneza kesho nzuri ya mtoto wako. Penina anasema nilimwambia mama sawa, kuna shida, nashukuru. Penina anasema najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya kwa sababu ya hali nilionayo pia. Ndiyo, Penina anasema nimefika tu huko Kweli kabisa huyu baba kila kitu amekiweka kipo ndani. Sehemu hii ni sehemu nzuri kweli kweli ambayo nitakuwa naishi mimi hapa. Huyu baba amefanya kila kitu. Lakini nakumbuka nilipoingia ndani katika nyumba hii ambayo baba amenipangia, akaniambia kitu. Nakumbuka akaniambia, sasa kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuja hapa ninavyotaka. Kuna wakati nitasema nasafiri kikazi, lakini nitakuwa niko hapa na wewe kama mke na mume. Penina anasema nilimuitikia huyu baba. Akaniambia sasa, ili tuendelee kula bata, tuendelee kula maisha, lazima lifanyike jambo ambalo litakufanya utakuwa free, utakuwa huru, utajisikia fresh. Nikamwambia jambo gani hilo? Baba akaniambia itabidi utoe mimba, itabidi tutoe tena hii kwa kusafisha vizuri, sasa tule bata. Unajua nilikuwa nakubebesha makusudi mambo haya mimba kwa sababu nilikuwa nataka kabisa nikuharibie ili mtu yote akija akukute tayari una watoto watatu wawili. Lakini sasa shida mazingira yale nayo pia yakuwa mazingira mazuri. Penina anasema nilimwambia huyu baba, sasa mimi naogopa sana, sitaweza tena, sitaweza kwa kweli. Na kama unasema kweli ni hivyo, kwa nini tuendelee kuyafanya mambo haya isifike tu mwisho wake? Kwa sababu hii ni aibu baba. Nakumbuka baba akaniambia unarudi nyuma tena, nitakurudisha kule, na hii nyumba nitampa msichana mwingine atakayenipa mapenzi. Mimi nimejitoa kwako, kwa nini wewe ujitoe kwangu? Mimi nimemweka vizuri maisha ya mama yako, kwa nini wewe hutaki kunipa mimi ninachokitaka? Usije kaongea tena hivyo. Ulikufa wakati mimba ile ya kwanza ilivyotolewa, ulikufa? Si ulikuwa mzima? Unaogopa nini? Penina anasema kweli. Nikamwambia sasa mama akisikia au mama akiona hivi itakuwaje? Penina anasema baba akaniambia mimi mama yako nina mudu. Chochote, wewe ni mtoto wa kike, unaweza kusema chochote kimetokea au umetoa pia kwa maamuzi yako. Lazima kila kitu mama kuingilia kwenye maamuzi yako. Hata kufanya nini wakati utakuwa ushatoa. Jiandae. Kesho nitakuja hapa, nitakuchukua hapa, tutaelekea kule kule kwa siku zile. Penina anasema ninaogopa sana. Haya, natueleza rafiki anaitwa Penina katika safari ya maisha yake. Penina anasema basi majira na wakati ulifika, mama tukawasiliana naye, lakini mara nyingi nilikuwa nikimchenga mama, ananiambia nakuja nione umepata wapi, unaishi wapi. Penina anasema kwa sababu hii siku ndo siku natoka na baba, tunaelekea huko sehemu ambayo baba ananieleza nisiogope. Kama mwanzo niliweza, basi kwa nini sasa naogopa? Penina anasema basi mimi nilitoka na baba kweli, tukafika sehemu ambayo baba ni sehemu ile ile ya siku ile. Penina anasema nimefika hapa naogopa sana, lakini huyu mtu anayefanya jambo hili aliniambia usiogope, sisi ni wataalamu, kila kitu kitakuwa sawa. Nilimwambia lakini sio vizuri, mimi najiona na kuwa mtu mwenye hatia sana, kwa sababu hata dini hairuhusu, pia hii ni dhambi, naiteketeza nafsi kwa mara nyingine tena.
Nafsi ya pili mara ya pili sasa natoa mimba, mimi naogopa jamani. Penina anasema mpaka machozi yakawa yananitoka, lakini hawa watu ni watu makatili sana. Kaniambia hakuna shida, hakuna shida. Penina anasema kwa mara nyingine tena, hii ni mimba nyingine tena natoa, ambayo ni muhusika ni huyu huyu baba, yani mume wa mama yangu, baba wa kambo. Penina anasema ilifanyika, aliweza kufanyika. Penina anasema mwili wangu nimeushusha thamani sana, yani nimeshakata tamaa na maisha. Nilijisikia kuwa ni mtu mwenye hatia siku hii kwa mara ya pili nilipofanya jambo hili tena, mpaka natoka hapa. Penina anasema sipokei simu ya mama yangu, simu zote, simu zake mama ananipigia sizipokei. Penina anasema baba ananitia moyo, ananiambia na kufanyia surprise, na kufanyia kitu kizuri, hutoamini. Penina anasema nakumbuka baba huyu, mimi nafika hapa nyumbani, nimekaa kidogo, nakumbuka kuna binti naye akaingia. Baba akaniambia nimeamua kufanya surprise kwa sababu nilikuwa najua kila kitu, mipango yangu mimi wanaipanga mapema. Basi huyu atakuwa ndani ya nyumba hii, nitamlipa mimi. Anatakiwa kuheshimu, huyu ni binti wa kazi, vikazi vidogo vidogo basi atakuwa anafanya huyu, ili tupate kamda ketu kwa kuenjoy. Nikija hapa sitaki nisikie unashika chombo chochote, unashika nguo yoyote, eti kufua, hapana. Nikija tunakaa zetu chumbani, tunakaa zetu ndani, tunaagiza juisi inaletwa, chakula kinaletwa. Kazi hiyo atakuwa anaifanya huyu. We binti, umenisikia? Utafanya kazi hapa, utamsikiliza huyu, ni mke wangu. Penina anasema yani nahisi hata huyu binti alishindwa hata kujibu, akimtazama baba anayesema mimi ni mke wake. Huyu ni baba yangu, yani ni baba kabisa, ni baba yangu mimi, yani ni baba. Hatufanani, hatuendani, lakini anavyomtambulisha ubinti kana kwamba tunafanya mambo ya halali, yani kana kwamba mimi, yani ndo mimi ndo mwisho kwake kabisa. Penina anasema nilijisikia vibaya sana, lakini baba alisema kila kitu unachokitaka nitakipata. Baba akatoka. Nimekuwa ni mtu mwenye mawazo sana, nawaza ndiyo nimekubali kuwa naye huyu, mama atakapogundua itakuwaje? Nimekubali, lakini mimi nimekubali kwa sababu bora ya hata maisha hapa kuliko kule kwenye mateso. Penina anasema kweli majira na nyakati yalisogea mbele. Nakumbuka siku moja mama alinitumia message ya malalamiko, hutaki mimi nije kwako, hutaki nifahamu unapoishi, kwa nini? Hutaki pia kuja nyumbani, una shida gani mwanangu? Au ndo mimba inakuchanganya, hutaki hata kuniona? Penina anasema kweli kabisa, nina muda sijaenda kwa mama, naogopa ataniuliza mbona tena mimba hakuna, na hapa napoishi sijamwambia mama na sitamani mama apajue. Penina anasema lakini ilifika wakati huyu baba akaniambia, Utamweleza ukweli mama yako. Jitahidi uwe unakuja nyumbani kumsalimia mama ili asigundue chochote. Penina anasema kweli. Kumbuka siku hiyo nilifunga safari kuelekea nyumbani kwenda kumsalimia mama. Mama alishangaa sana. Mama yangu aliumia sana. Akaniambia, Penina, umeiga tabia za mama zako wadogo. Kweli nyie ni kiboko. Yaani ni kitu ambacho mnafanya ni kitu kibaya sana. Kweli tabia huwa zinarithishwa. Yaani umeiga tabia za mama zako wadogo, kuchomoa mimba kila saa, kila muda. Hivi kweli? Penina anasema mama aliongea maneno makali kweli kweli. Nakumbuka akaniambia sasa hata wale pia umewashinda mama zako wadogo. Ina maana uogopi? Penina anasema mama aliniambia usije ukathubutu tena. Ukijaribu kwa mara ya tatu, mimi ni mama yako na kueleza haya. Ukijaribu kutoa mimba kwa mara ya nyingine tena, utakufa. Utakufa. Penina, utakufa. Sitaki hizi tabia tena. Ndio maana ulikuwa hutaki kuja nyumbani. Hutaki kunionyesha unapoishi, ili uendelee kufanya upumbavu wako. Baba yako katulia tu. Baba yako ametulia tu. Sasa hivi hata hawi mkali kwako tena. Nikamwambia mama, akaniambia sio mama. Naambia baba yako anilete. Ananiambia yuko busy. Yuko busy. Yeye anapajua kwako inatosha kama baba. Penina anasema moyo wangu unaumia siku mama atakapogundua itakuwaje. Penina anasema niko hapa, nilipata wakati mzuri wa kukaa na mama. Penina anasema haya, anatueleza rafiki anaitwa Penina katika safari ya maisha yake. Penina anasema nakumbuka niko hapa na baba akanielezea. Baba anasifia sana chakula changu. Kila muda baba anajisifia. Baba ananisifia. Mimi mpaka naogopa. Nakumbuka mama akasema, jamani, Penina ameshaondoka hapa muda. Kila siku napika. Sijawahi kuambiwa maneno ulioambiwa wewe. Jamani, kweli mtu na mwanae. Yaani kwa sifa hizo mimi kama mkeo hujawahi kuniambia. Mama anamwambia baba hapa sasa. Baba sijui kwamba huyu mzee anajisahau, mimi sijui. Tumekaa hapa mezani tunakula, huyu baba ananikanyaga miguuni. Penina anasema mimi naendelea kula hapa na mama. Baba aliingia chumbani huko, sijui anajiandaa, sijui anaenda wapi, lakini tukamwona amekaa sebuleni. Sisi tumemaliza kula. Penina anasema nakumbuka nilikuwa namuaga mama, namwambia mimi naondoka sasa. Penina anasema baba akamwambia mama, basi ngoja nimtoe mtoto. Mama nakumbuka alimwambia baba, sasa kwa hiyo ndio maana ulienda kuoga upesi upesi, yaani ili tu utoke na Penina. Jamani, Penina anasema mara zote mama anazungumza mambo kama haya, lakini katika mfumo kwamba anaamini upendo ni baba, kwa sababu yani upendo ni wa huyu baba kwangu mimi kama mtoto.
Sijui anafanya haya kwa sababu ya mapenzi tayari. Penina anasema baba alinifikisha tena mpaka nyumbani. Mara zote ananiambia ananipenda sana. Tena ananipenda kuliko mama. Ananipenda mimi. Penina anasema mimi moyo wangu umekuwa na maumivu makali. Kila siku tunapokutana na huyu baba namueleza. Mimi nasikia moyo wangu unanihukumu sana na naumia sana. Vipi mama akijua? Unajua ushanitendea makubwa sana mabaya. Mama ataamini hata kwa vipindi vyote nilikuwa ni mimi nimeridhika na mimi ndo nataka mambo haya. Nifanyeje nionyeshe mimi sipendi haya mambo? Nakumbuka baba akaniambia ili wewe ufanye ujue uyapende haya mambo siku utakapokufa. Lakini kwa sababu upo hai, ni mzima, wewe ni mke wangu tu. Penina anasema sentensi, maneno haya huyu baba yamekuwa akiniumiza sana. Lakini sina namna. Lakini naamini kuna siku pengine nitapata nuru na kila kitu kitakuwa sawa. Kwanza najidharau. Sijipendi tena. Yaani naona afanye anachotaka, chochote anachokitaka. Yaani sina ile ya kusema mimi najipenda, najitunza kama binti. Nimekata tamaa sana. Nimekata tamaa sana kwenye maisha kwa vitendo ambavyo baba huyo amekuwa akinitendea. Amekuwa akinitendea ukatili wa ajabu. Ndio. Na mengine sio rasmi sana kuyazungumza hapa. Lakini amekuwa akifanya yote anayotaka yeye kuyatenda kwenye mwili wangu. Penina anasema. Penina anasema. Penina anasema pale napotamani kuzungumza basi baba huyo amekuwa mkali kweli kweli. Mimi nitakuwa na wewe mpaka baadaye, yani mpaka kifo. Penina anasema nimejichukia sana. Nimejikatia tamaa. Maisha yanatukutanisha na watu wengi. Hasa ukiruhusu kukutana na watu basi utakutana na watu. Ukiruhusu karibu na watu basi utakutana na watu pia. Nimekuwa ni mtu wa kukaa ndani, sasa nimepata nafasi baada ya huyu baba kuniambia basi nitafute cha kufanya. Kwanza nataka kufanya biashara gani? Nitoke nitafute same, yani frame, nitafute biashara, nitafute ofisi na italipiwa na mtaji atanipa. Penina anasema sasa huku ndipo penye kukutana na watu. Nakumbuka nilipata rafiki. Penina anasema nimepata rafiki kwenye hizi mishemishe, si wa muda mrefu, kuzoeana kiasi kwamba tuelezane mambo yetu ya undani zaidi, lakini wala sikumkwepesha. Nahitaji kupata mtu wa kunisaidia kimawazo kwa ninayoyapitia. Penina anasema na kumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na mtu huyo, nikamweleza hivi, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Penina anasema nakumbuka huyu dada aliniambia kitu. Akaniambia, Penina, hiyo ni laana. Mbili, watoto wawili. Nikamwambia ndio. Na sasa ndo amenifanya kama mkewe. Na si tu hivyo, ananifanyia vitu vya ajabu sana. Penina anasema huyu dada akaniambia huo ni ukatili, ukatili, ukatili uliopindukia. Hata angekuwa ni mkewe asingemfanyia hayo. Huyo baba hakupendi. Hakupendi. Baba huyo anayekuingilia hadi kinyume na maumbile si Na baba huyu ambaye anajua wewe ni mtoto wake, yuko na mama yako, bado yuko na wewe pia. Vyote hivyo unavyonielezea ni makosa makubwa sana, ni katili, na ni vizuri ukamfikisha sehemu sahihi kabisa ili sheria idili na yeye, kwa sababu ni kitu kibaya anachokufanyia. Unajua pengine unaweza ukaenda na ukafungua kesi kabisa na ukaeleza, na huyo baba akachukuliwa hatua kali. Hayo unaonielezea sijui atakuua, atakufanya nini. Hawezi kufanya chochote, hawezi kumfanya mama yako chochote. Lakini kazi ingekuwa rahisi pia endapo mama yako pia angekuwa anakupa ushirikiano pale ambapo ungemwambia ukweli. Penina anasema niambie rafiki yangu sasa nianzie wapi? Nianzie kwa mama, nianzie wapi? Nimeshachoka mimi. Siwezi tena, nimechoka kabisa. Penina anasema nakumbuka huyu dada akaniambia anzia kwa mama yako. Mwambie kila kitu, usimfiche. Mwambie kila kitu. Na kuna kitu kitabadilika. Utaona kuna mzigo mzito umeutua kabisa. Penina anasema nikamwambia rafiki huyu, sasa inabidi pengine labda ninapomwambia mama basi niwepo hapo karibu, au niwe hata na watu. Huyu baba ni mtu mbaya sana. Hata simu zake ambazo nishawahi kuzisikiliza naongea na watu, anaonekana ni mtu katili sana. Ni kweli, na mashaka ni kweli anaweza kamuua mama yangu, kwa sababu mama atakapoenda kumueleza, unajua tena akili zetu sisi wanawake zile za kukurupuka wakati mwingine ukiwa na jazba, mama yangu yupo hivyo, atamvaa huyu baba. Baba ataweza kafanya kile anachotaka kukifanya, nitampoteza mama. Na unajua simjui baba yangu mpaka leo, baba yangu mzazi. Huoni kama nikimpoteza mama yangu nitashindwa kumjua baba? Yaani ningemfahamu baba yangu, hichi kitu wala singekuwa nafanyiwa. Na siku nyingi sana haya mambo ungekuta nishalipua, kwa sababu ninaye mtu wa kunikingia kifua. Lakini hivi najisikia vibaya sana. Mtu akaniambia sasa ukishafikiria hayo yote hutoamua kufanya hilo jambo. Shida yako wewe wapatikane watu, au watu wakae wapi? Nilimwambia rafiki yangu hao watu basi wawe hata nje, wawe hata maeneo ya jirani, wawe hata. Penina anasema rafiki yangu akaniambia unafikiri hata watu wakiwepo, kama mtu amepanga kumuua mama yako unafikiri atamuua muda huo? Na akimwambia naomba nikuombe msamaha tuyamalize usiku, usiku ni mrefu. Unalala chumba kimoja na wazazi wako, unalala chumba kimoja na baba na mama, unajua atamfanya nini usiku? Mimi nafikiri umueleze mama yako mambo yote mpaka mpango wa baba yako juu yake, endapo utakapomweleza yeye. Mama yako kama ni mtu mwenye akili, anakupenda, ana hofu kabisa, atachukua hatua. Mtashirikiana, mtaunda nguvu moja na utatoka kwenye wakati huo unaopitia. Ni wakati mama yako inabidi awe upande wako na yeye, si tu upande wa huyo mwanaume. Penina anasema nilimwambia rafiki yangu basi naomba hii kazi tuifanye wawili, kesho mapema twende tukaifanya hii kazi nyumbani.
Niandalie marafiki zako, niandalie watu baadhi wenye nguvu. Mambo yatakapolipuka haya, basi kila kitu. Rafiki yangu akaniambia hapana, hatuwezi kwenda na watu wengi kabla hujajua mazingira gani tukamwambia mama yako. Kwanza mpate mazingira akiwa mwenyewe, usikie analipokeaje, anasema mawape na umpe angalizo, kwa sababu huyu baba alisema kitu hiki na kitu hiki, endapo mama akijua basi naye atauliwa. Kwa hiyo lazima mama yako pia umweke katika mazingira ambayo aweke nguvu kubwa na kwako ili kuweza kulishinda hili jambo. Umenielewa? Penina anasema kweli tuliweka mipango hiyo, mimi na rafiki yangu siku hii tunakwenda kumwambia mama. Penina anasema rafiki yangu amenitia moyo kweli kweli, tunaelekea sasa kwa ajili ya kwenda kumweleza mama kila ambacho kimenitesa kwa muda mrefu, kila ambacho kimenisumbua kwa muda mrefu. Penina anasema siku ilikuwa ni siku ngumu kweli kweli kwangu, lakini hatimaye nilifika mimi na rafiki yangu. Mama amechangamka sana, mama ana furaha sana, lakini siku hii mama aliniambia, na mimi nataka nikueleze jambo kabla hujanieleza jambo lako, nataka nikwambie kitu kizuri. Nikamwambia mama, niambie. Shoga yangu, nikwambie tu kitu jamani. Nikamwambia mama, niambie, mbona unacheka hivyo? Si mama zako wadogo, eti najiendekeza, eti umri ushaenda, eti mimi siwezi tena kumleta mdogo wako. Sasa jamani, mimi kama naona kabisa hapa sasa hivi kwenye nyumba nabaki mwenyewe, sitegemei wewe kukupata tena sasa hivi karibuni. Mdogo wako yule naye ndio hivyo, niache kutafuta katoto kangu kauzeeni. Nani kakwambia? Pina nasema nilishtuka. Mama akaniambia, na wewe unaungana na mama zako wadogo, utaki niwe na katoto kangu kauzeeni? Mtake msitake, mama yako ndo hivyo, nakaa ndani kama mwali. Unajua tena vitu hivi vinavyoendesha mtu, vinavyomuendesha mtu, sitamani kutoka kama hivi ulivyonikuta. Ndio nimesema nikwambie mwanangu. Kwa hiyo tutategemea, maana ndio hivyo, kila siku wajukuu wewe unawaporomosha, inabidi nitafute mtoto wangu mimi wa uzeeni sasa. Penina anasema nimwambia mama, akaniambia nini? Unanishauri, unanipongeza, kwa sababu wewe huwezi kunishauri, wewe sio mume wangu. Mwenye huu mzigo kaona muda umefika aliyeuweka. Penina anasema nikamwambia mama, hongera, aniambie yako sasa. Penina anasema nashindwa nianzie wapi, rafiki yangu ananikonyeza. Penina anasema mama akaniambia vipi, mbona siwaelewi? Au ndo umepata mwingine? Eti mwenzako mbona simuelewi? Penina anasema yani nimeshindwa nianzie wapi. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Penina. Penina anasema tupo nyumbani hapa na Penina natamani kuzungumza mengi zaidi. Mimi natamani kwa leo nikwame hapa, kesho tukutane tuweze kusonga mbele zaidi. Vipi Penina hatazungumza chochote baada ya hali halisi ya mama yake ambayo ameipata na kuijua? Hii ni kali kwelikweli ya mwaka. Mimi natamani kesho tupate nafasi ya kukutana hapa kusogea mbele zaidi katika simulizi ambayo naamini imeteka akili zako na zaidi unakusudia kujifunza kupitia kisa ambacho naamini kinakuvusha cha kwake Penina. Natamani kesho tukutane hapa. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold.
Winford Mosha. Nikutakia usiku wenye baraka, usiku mwema. Mungu atupe kibali, tukutane hapa tena kwa siku ya kesho.